Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi Mtanzania mwenzangu, hasa wewe mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Nina furaha kubwa kabisa kukutakia siku njema popote pale ulipo. Then nakwambia karibu sana katika sehemu ya magazetini hapa tuweze kutizama kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania katika kurasa za mwanzo na za mwisho magazeti yetu ambayo yanakujia kila siku asubuhi kupitia hapa hapa Gilly Bonny Online TV. Ni katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Mimi naitwa Gilbert Boniface, karibu tuwe sote. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu sasa hivi. Habari kubwa ni ile iliyoandikwa kwamba mropokaji Tundu Lissu agaragazwa Marekani, ashindwa kutofautisha mfungwa na mtuhumiwa ambaye yuko rumande, aendeleza upotoshaji, Balozi Masilingi amumbua mchana kweupe. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili. Athibitisha bado yu mgonjwa na hata kumbukumbu kwa anachokizungumza hakijui. Spika Ndugai agusia sakata la Lissu kusimamishwa mshahara. Mhariri wa Jamvi la Habari katisha. Si umeshapona mbona hurudi kwenu? Alafu hili huu umbea ninao uzusha ni mwachie nani? Ni habari ambayo iko katika mfumo wa katuni hapo. Anaulizwa Tundu Lissu, si umeshapona mbona hurudi kwenu? Yeye anajibu, halafu huu umbea ninaouzusha ni mwachie nani? Unaona hiyo katuni vizuri inavyoonekana eh? Na wanasema mhariri wa Jamvi la Habari katisha. AU yavutiwa kufanya kazi na serikali ya Tanzania. Hilo ni gazeti Jamvi la Habari ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho linaandika Shonza au zungumzia wimbo wa Rayvanny na Diamond, Ninja uso kwa uso kamati ya bodi ya ligi. Africa Lyon yaomba kurudi uwanja wa Taifa. Dawa ya kupoteza Yanga ni ushindi tu Kagere. City yarejea kileleni baada ya ushindi dhidi ya Everton. Bodi ya ligi yazijibu timu zinazolalamikia ratiba. Okay, Namungo yaiweka kando Yanga Sports Club kwanza. Alafu tukikamata gazeti Majira ukurasa wa mwanzo linaandika serikali yafunguka nyongeza mishahara. Waziri Mkuu Majaliwa alieleza bunge hatua zinazochukuliwa, ataja tume ya mishahara ilipofikisha kazi zake, awaondoa hofu watumishi. JWTZ ya watwisha zigo wakuu wa shule zake. Magufuli hafichua siri uvuvi haramu. Mwanafunzi darasa la tatu ajinyonga hadi kufa. Shaka amshukia Maalim Seif. Halima Mdee ashindwa kufika mahakamani akimuuguza Bulaya. DC aipa neno mahakama aitaka itende haki. Gazeti hilo kwenye ukurasa wa mwanzo Majira. Ukurasa wa mwisho linaandika bodi ya ligi yaipiga chini Africa Lyon, mechi yao na Simba kupigwa Arusha. Yanga yatia nanga Tanga kuikabili JKT. Shonza aufagilia wimbo wa Rayvanny Diamond. Okay, gazeti Mtanzania Mtanzania Fikra Kinifu linaandika bunge kusimamisha mshahara wa Lissu. Spika Ndugai adai hana taarifa za mahali alipo wala ripoti ya daktari. Chadema wa mjibu wadai anavunja katiba, wataja orodha wa bunge waliolazwa muda mrefu huku wakilipwa. Vigezo utoaji mikopo elimu ya juu vibadilishwe. Maalim Seif atibua nyongo CCM. Manukato sabuni kuathiri afya ya uke. Mauaji watoto Njombe ya kutanisha waganga Iringa. Nantes waitaka Cardiff kulipa uhamisho wa Sala. Ni mchezaji huyu ambaye alipotea na ndege takriban siku kadhaa, na mapema hiyo jana taarifa zilieleza kwamba mwili wake uliweza kupimwa au ulionekana na kupimwa na ikagundulika ni kweli yeye amefariki. Anaitwa Sala, Mchezaji huyu ambaye alikuwa anaenda kukipiga katika klabu ya Cardiff City. Kwa hivyo habari ndio hiyo kwa wale wapenda michezo, poleni sana. Gazeti Mtanzania ili fikra ya kinifu kurasa wa mwisho linaandika Chris Brown aomba kupigana na offset. Alafu Zahera agundua gonjwa jipya Yanga. Nantes waitaka Cardiff kulipa uhamisho wa Salah. Gazeti Mwananchi bwana linaandika ukurasa wa mwanzo lina hii taarifa kubwa kabisa, imekolezwa kwa maandishi meusi. Mchuano wa Lissu ndani nje ya nchi, apambana vikali na balozi mwingine Marekani. Spika afikiria kuzuia mshahara wake. Hatima ya Dedi Itigi kufikishwa mahakamani mikononi mwa mwendesha mashtaka. Mfanyabiashara wa madini aliyedaiwa kutekwa apatikana. Mahabusu walala kwa zamu Mpanda. Kauli ya Magufuli ya watibua wapinzani. Gazeti hili ukurasa wake wa mwisho linaandika Simba ya poza machungu, Majaliwa ataka ubingwa AFCON. Nipashe linaandika mshahara wa Lissu sasa kizungumkuti, Spika asema wanajipanga kusitisha, Chadema ya mjibu, wasomi wafunguka na kutoa ya moyoni. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Kivuko mbadala MV Nyerere chazimika na kuzua taharuki, polisi waua wawili tuhuma za ujambazi. Msako vimini ofisi za umma. Habari njema usafiri mwendo kasi Mbagala. Habari njema mwendo kasi Mbagala ni miongoni mwa taarifa ambayo imechapishwa katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho unaandika vigogo ligi kuu vya tinga bungeni. Ninja hatihati kuivaa Simba aitwa kuhojiwa katika kamati ya nidhamu itakayokutana Jumapili. Habari Leo linaandika malipo yote ya Lissu kusimamishwa. Mikataba ya mafuta gesi yapitiwa upya. Wakulima wa korosho walamba bilioni 500. Wabunge wataka bima ya afya kwa wote. Habari kwa kina ukurasa wa 4. Habari Leo. Nkamia aponda makocha, alafu Mtibwa haijaonja ushindi tangu mwaka jana. Plujim hadai ana nafasi ya ubingwa, sare ya mchanganya Zaera. Uhuru linaandika malipo ya Lissu Ulaya yaibua mjadala mzito, spika ajiandaa kuzuia miamala, sasa salio halitosoma kutoka bungeni. Mabomba kutiririsha maji kila kona, ya mchina kufumuliwa, matrilioni ya shilingi yatengwa. Kero ya maji ambayo imekuwa ikisumbua wananchi katika maeneo mbalimbali nchini hasa mjini iko mbioni kupatiwa mwarobaini baada ya serikali kutangaza mpango mkakati mzito na matumizi makubwa ya fedha utakao dash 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 dash. Ni gazeti Uhuru. Ukurasa wa mwisho linaandika Ninja wa Yanga matatani, Chelsea ya panda dau, serikali yaikubali TFF, Woya amtema dogo janja. Ukurasa wa mwisho ni ukurasa wa mwisho ndio sawa. Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa kwanza linaandika Zengwe kufuta mshahara wa Lissu Lasukwa, Spika Ndugai aunga mkono Lissu mwenyewe amhenyesha balozi Masilingi nchini Marekani. Miaka 20 jela kwa kumdhalilisha mtoto wa miaka 3. Hospitali ya Benjamin kutibu Selimundu. Marekani kununua mfumo kuzuia makombora ya Israel. Heche awasha moto Stiegler's Gorge. Alafu kamati kuu Chadema kukutana kesho. Mjadala za daladala zapewa siku 2 kuhama gerezani. Ninja akutana na majanga. Bado picha hapa anaonekana Tundu Lissu. Ile ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho linaandika Ninja akutana na majanga, aitwa kamati ya nidhamu hatihati kuiwai Simba Singida United nao. Viporo ligi kuu vya tinga bungeni, zikiachiwa tu Bongo Flava vibe kama lote. Bwana, hebu twende tukamilishe na magazeti haya ambayo ni ya kimichezo na burudani siku hii ya leo.
Ambapo hapa nitakuletea gazeti Mwana Spoti, linaandika bado nyie na Mwarabu tu, Kagere Boko Noma waibakisha pointi 19. Kagere Makambo ngoma nzito Yondani ajibu wabeba lawama Msimbazi walivyo ipiga bao Jangwani kiulaini. Niliokoa Simba isishuke daraja mka iadhiri Yanga. Okay, Pochettino na Zidane wazua utata, beki Yanga achomolewa kambini. Hilo ni ukurasa wa mwanzo gazeti Mwana Sport. Ukurasa wa mwisho unaandika tunaanza upya, Pepu anatema moto huko, anaongoza ligi sasa. Coutinho asakwa kuziba pengo la Hazard Chelsea. Alafu gazeti Ijumaa, kuna gazeti linaitwa Ijumaa, sawa, lenyewe linaandika mpambano wa Lissu na VS na Ndugai sasa ni moto. Makonda hapa maagizo mastaa. Tanasha azuiwa kuzaa na Mondi, familia zote mbili zaja juu. Habari kwa kina ukurasa wa 5. Mechi ya kuipa pressure Liverpool, Bale afunguka alivyo chuniana na Zidane. Alafu Alisson tunatakiwa kushinda mechi zote. Bwana, ni hayo tu katika sehemu magazetini leo hii, ikiwa ni weekend tayari tunaianza Ijumaa Friday ya tarehe 8 mwezi wa pili 2019. Hii ni Gilly Bonny Online TV. Mimi naitwa Gilbert Boniface na kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Asante kwa kutufuatilia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.